Nalemwa ahenene wayo ahenene wayo ningomwera sira ningomwera sira asira twakungila asira twakungila iyayaya iyayaya sira wendana sira wendana pe nene wayo nene wayo yamwija mwana.
Mkimbii oye! Kinyeto oye! Niwashukuru kwa mapokezi mazuri, mmetupokea vizuri. Chungu inaja runga mururu chungu inaja nelikori ngo naja korenda ngao karega mururu ngaja na jugu roko mwajefia kwa hangane ujumbe oja wa wasanii. Mwenyekiti wa kijiji, kumbe wewe ni msanii mzuri bwana. Nataka niwashindanishe na mzee wangu hapa. Kwa taarifa yako Mheshimiwa Diwani, wakati mimi ni katibu wa vijana wa wilaya hii, mzee wangu alikuwa mwenyekiti wa kata ya Kinyeto enzi hizo. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana. Nakushukuru sana mzee wangu kwa kuendelea kutulea vijana wako, usituache. Na wakati huo huyu bwana Chifu Sisko, wakati huo ndiye alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa ujumbe mliotupa kwenye zile nyimbo. Lakini ndugu zangu, nimekuja leo nikiwa na malengo makubwa matatu. Ninafanya ziara kwenye jimbo, lakini kwa kata ya Kinyeto, hasa kijiji hiki, kwa kijiji hiki cha Mkimbii, nimekuja kwa malengo matatu. Siku ile nilikuja, mnakumbuka, tulikuwa bado tuko kwenye, ilikuwa ni kiwanja kwanza nagogira lwirurena iliye kile jorenda lieso ngankhanio gekaku gokhongeo gojoreko. Mimi nikasema lazima nikawahakikishie ndugu zangu wana Kinyeto, wana Mkimbii kwamba hizi habari ni za kweli, na mimi nimepambana huko tukishirikiana na Mheshimiwa Diwani, tumepata baraka hii ya shule ya pili kwenye kata yetu na hasa kwenye kijiji chetu cha Mkimbii. Nilileta uhabarisho huo siku hizo. Sasa hapa katikati na anyane ntijie nione kweli ndugu zangu hawa wameupokea huu mradi, wameipokea hii baraka. Kwani tuna vijiji vingapi kwenye wilaya yetu? Tuna vijiji 84. Hata Mrama nacho si kijiji ambako mimi nimezaliwa, si kijiji na chenyewe. Na Mrama nayo si kata ambako mimi nizaliwa, si kata. Sasa kwa nini tumeleta hapa? Kwa nini tumeleta Mkimbii? Kori nyama nole, Mheshimiwa mkwe. Kori nyama nole. Ni nyama yawe kwa iraru na jamula mu bararomo bana ryo gihenga ne avene ne ngano ogo wani onkorio orio mwela muntu yo gihenga ne hole ne ave. Tena nga ogo fejo hole we wa kwanza ne we yakoke vina hola. Raja bijogo rangolia. Tulizo kwa mkoyo kwa vejani jana. Sasa itweli ni jeri. Kwa nini mimi sikusema ngoja niwapelekee wazazi wangu pale Mrama? Gwanyalogavo. Kwa nini sikuwapelekea kule? Hamjajiuliza? Hamjiulizi hayo maswali? Nimefanya hivyo kwa sababu kubwa mbili. La kwanza, mimi ninawapenda sana.
Ninawapenda sana Wanamkimbii, tena walikuwa wanalalamika wasema, oh, secho gwarekiwe wanyu wako. Yani gwakiba angagwanywa go mujini angagowa gofe gurekiwe gwarendiwe kinya bompeo. Simumenye abo ni bompeo ni bijabelena. Ne antu bili hiaja fa nkanda mwasono lekiwe na asusu ndio wajo heo. Sasa mimi nikasema ngoja tupeleke Mkimbii hawa ambao kila siku wanaona wao wanaachwa achwa, ngoja tukawainue, tukawape heshima. Na kiukweli Mheshimiwa Diwani anafahamu njia tulizopita na vikwazo tulivyopita mpaka tukafika hapa. Wewe ni wajefa ni waliavi watu wang'e yanja. Ah, ni wahoka dule vijo soso soso watu wote wanafurahi. Tena ngono mwenga shaka hiyo dule wajefa none yemo sono mwero. Wewe ndio wang'e yanja. Sasa hii tulipopata baraka hii wakati tunapanga kule ndani bila ya njawonge, lakini tulisimama imara tukashikana mikono na mkwe wangu mpaka leo Mwenyezi Mungu ametubariki. Leo sio lehondie. Hongereni sana wazee wangu, na ninawashukuru sana kwa kuupokea huu mradi. Na amesema vizuri sana mwenyekiti wetu wa chama wakati nisagu ina abangiba babe gilo gilo nibe hira miradi nibe pinga bikwepe bebe jagero upinzani anturajago kufanikiwe mantu aya nibe ndemo we tena nibe ndemo we kabisa, washindwe na walegee kwa jina la Tanzania. Sisi tunataka tulete mabadiliko kwenye kata yetu na kwenye kijiji chetu na kwenye jimbo letu. Ndio dhamira kubwa tulionayo. Hata hizi kero mnazoniambia hapa, mimi ni mambo la makorea susu hosu. Mimi ninahitaji, nina dhamira ya dhati kuhakikisha kwanza watu wanywe maji salama, safi na salama, tena karibu na majumbani mwao. Watoto wetu wasome ipasavyo, wasipate tabu. Tele mungenyo kutoa milima kutoka unjo genyero. Leona. Hata mimi kia darasa sio fika wakara watu wakiingia. Hoi. Sasa hii lengo tunataka tumsaidie mtoto huyu ni wa Gilwana, ni wa Genyaruru, vija vihagari. Lakini tunakosa fursa. Tunashindwa kusoma kwa sababu ya fursa. Sasa hii lengo ni kuhakikisha nataka watoto wadogo zangu hawa wasome vizuri, wapate elimu bora, na nyie nawahimiza, na nitoe wito leo. Siku moja niseme tu hapa, nilikuwa naongea na kiongozi mmoja pale wilayani, ananiambia wewe ndugu zako hawa bwana hawapendi elimu, wanadharau sana elimu, wanawakataza watoto wao kuja shule. Wengine watoto wakiwa na akili, wakiona na mwelekeo wa kufaulu, anamwambia hombangane tio veja nijo hanga tabu ndakhomba au ili kwa mule mtihani bero asura jawende au ni wenda andikali na andika wandikali na wandika na sifuri sifuri kumi. Sasa hiyo tunawaumiza watoto wetu, tunajiumiza wenyewe. Kwani nyewe wazazi wangu hapa Kinyeto, hapa Mkimbii, kuna familia ambayo hawalimi, kuna watu ambao hawafugi. Sisi ni wakulima na ni wafugaji, lakini maisha yetu yakoje? Si yale yale mabovu mabaya ya kila siku. Tumewekeza maisha yetu yote tangu uhuru kwenye kilimo na kwenye ufugaji, lakini ndugu zangu hayajatukomboa. Munse yanisa mwanya ne mujwanya no tunge mbunge wandio hilo lema nengolema yengata mukhono ukhoku wina chako no himo gune ngolema ino geso ilemelele guhira kwa mazingira na hali halisi. Sasa ninasema tuwekeze kwenye elimu, wazazi wangu. Ndio maana unaona hata rais wetu Samia na serikali hii ya CCM, kwanza CCM no shikamoni. Ndio maana mnaona leo tuna shule nzuri hapa. Kwani haya mamilioni yaliyosemwa hapa, kwanza nyene wala milioni 600 imanye. Shugiri haga ya goro magazeti. Milioni 600 ne wandio fanga fa. Ndio sokore ndia 10 10 ne ifangio. 10,000 rimu gure nyogo. Ni khafa 10 10 10. Nindo fiko Mwanza. Hano kuifanga we mwe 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 mwe. Yo fiko Mwanza ndo rende 10 10.
Au no renda laki laki ne ipangie laki laki laki. Pakijo ile milioni 600 ndio vikoka hama. Wasukuma hapa. Ni hela mingi. Wewe unaona darasa lile pale tulikuwa tunajenga sisi kijiji, si ndio? Kwarumbie. Ni shilingi ngapi ile mwenyekiti? Ile thamani yake ni shilingi ngapi ile pale sasa hivi? Ilipofika pale. Sasa milioni 5 tuko katakana waruba kuno wini. Sasa wewe milioni 600 hapa. Unaonaje? Na hapa iliyofanya kazi ni milioni 400 na kitu na 70. Kijiji ingeja. Sasa kwa nini sisi wajibu wetu tusipeleke watoto shule? Tuwapeleke watoto wakasome ili tujikomboe, tuondokane na umasikini. Unaona hii habari sasa hawa watoto. Ndio kore na mabara ngwanya gojeje rungo zome jera la nengeje. Tujitahidi tuwapeleke watoto shule, na serikali ya kijiji, mwenyekiti, watoto wote wanaofaulu hakikisha wanakwenda shule ipasavyo. Na kwa taarifa, juzi sisi bungeni juzi tumefuta ada kwa kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo shule sasa hivi ni bure. Elimu sasa hivi ni bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6. Peleleki ada yake ni kichwa na miguu kwenda shuleni. Na tumesema hatutaki tena michango ile ya hovyo hovyo ile. Shule kuja kuna michango ya hovyo hovyo reja reja taka toni toni au moja a. Kama ni michango iwe ni ile ya lazima kweli kweli, na tukubaliane, wazazi wakubaliane na bodi pamoja na walimu, bana hili bila sisi kushiriki hatuwezi kufanikiwa, na wakubaliane kiwango wanachotaka wao, sio iwe maamuzi, iwe ni amri. Mkimbii oye! Mimi leo nilikuja na mimi nijionee tulipofika, lakini niwape moyo na kuwapongeza kwa mradi huu mkubwa tulioupata hapa kijijini kwetu. Na pia niwashukuru sana nyie kwa kuto kuniacha peke yangu. Mimi ningeweza kuhangaika kule na mheshimiwa diwani kwende gorwe gorwe, kumbe nyie wenyewe hamtaki. Si mngeniumbua, si ningeaibika. Lakini wana Kinyeto, wana Mkimbii, mkasema hapana, lazima tushikane, tushikamane, tuhakikishe tunampa moyo kijana wetu. Mimi nasema ndugu zangu, asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini pia mnafahamu kwamba kata yetu ya Kinyeto form 1 wako wangapi? Mwalimu yuko hapa? Mwalimu, form 1 Kinyeto sekondari wako wangapi? Mpe mic.
Wako 325. 320.
Form 1 pekee yake wako 325. Pamoja na wanaotoka huku, si ndio? Sasa hao 325 kwenye kidato cha kwanza darasani wanakaaje? Mimi kidarasa vya maeneo mengine 300 si ndio shule nzima, la kwanza mpaka form 4.
Wako 80, form 4 labda wako form 1 wako labda
Kwa sababu unakuta form 4, 70, 80 na kwenyewe. Jumla hao ni ndio shule nzima, lakini kwa Kinyeto ni darasa moja tu. Shule nzima wako wangapi mwalimu?
928.
Shule nzima. Shule nzima ina 928. Yaani ni sawa na kijiji kimoja. Kwani wakazi wa mwenyekiti kijiji cha Mkimbii kina wakazi wangapi? Wanafika 4,000. Kwa hiyo shule yetu ya sekondari wanafunzi walioko pale shuleni ni sawasawa na robo ya wakazi wa kijiji hiki cha Mkimbii. Ina maana ukienda Mkimbii ule ni mkutano wa hadhara unatosha kabisa. Kama ni mkutano unatosha kuwa mkutano. Sasa hatuwezi kupata tija, watoto wetu hawawezi kufanya vizuri kwa sababu darasani wanasongamana mno. Ndio maana kwa mwaka huu kwenye elimu tumewekeza sana kata ya Kinyeto. Yaani tumewekeza kweli kweli. Ndio maana shuleni pale Kinyeto pia tumeleta madarasa mengi, tumeleta fedha nyingi, milioni 120, tumejenga madarasa 6 mapya yakiwa na madawati yake moja kwa moja. Yaani tungari moyenga madarasa yale leo. Madarasa hapo umesema yako mangapi? Madarasa 8 yatakuwa Madarasa 8 na kila darasa lina madawati yake moja kwa moja. Na hayo tuliyojenga pale Mkimbii na ni pale Kinyeto ni madarasa 6, kila darasa na madawati yake ndani 40. Kila darasa, si ndio? Kila darasa moja madawati 40. Sasa 6 mara 40 ni ngapi? 240, 24 ndio nini? Yaani madawati 240 kwa mpigo. Hapa tumesema 8. 40 mara 8 ni ngapi? 320. Wewe tungeambiwa hapa tuweke darasa moja tuweke madawati sisi wenyewe, tungechukua miaka mingapi? Timungo musida mwenyekiti mwanya unowa kofyo hone hege no ne timungo anya baone ahamia to mjini kwa wende mboge pe ili sisi tuishi vizuri, si ndio? Lakini kwa sababu sisi tunaithamini elimu na tunaithamini kata ya Kinyeto, tumeamua ngoja tuipigilie vizuri. Ndio maana samani akanua kwa, lakini hii marehemu Magufuli ndo kwa nyenye afiwa segosomisi. Sio mimi niliyosema. Hii ilikuwa Magufuli. Sasa kwa mazingira kama haya nyinyi wenyewe mnaona ndugu zangu. Unajua mkwe samahani, unajua mimi nilipokuja nikasema hivi hamwezi kuniruhusu mimi nikae kae hapa talone leo ni kwa Jefa oh mimi. Yaani sana letu hapo darasa kama ndo letu leo ha? Ya? Niko huu niko Jefa oh. Ah, sasa hivi bwana ni hata ikejo Jefecha. Are wangu. Kimbishi kamoni. Bantu baja kabisa. Are kama ndugu riewa. Ha? Kama ndugu rieni. Hongereni sana. Mheshimiwa Diwani, hongera sana sana. Sana sana. Kwa sababu hii kitu unaweza kaongea mpaka maneno yanaisha, yani wasiko yanje regoro. Sasa utaongea nini? Tena leo mimi nilisema sitaongea. Mimi leo tawacha nyinyi mniambie mnasemaje. Lakini kwa sababu haja noni nango mbone murambo yana hanya kani hanya tavera. Ah. Hongereni sana sana sana. Sasa hapa naambiwa umeme hamna, umeishia wapi? Si uko karibu? Alafu hapa si mwenge unakuja? Mwenge hauji. Hauji hapa. Inatakiwa umeme ufike. Ni kama nguzo ngapi? Mwenyekiti, kutoka hapa umeme umeishia ni kama nguzo ngapi? 5. 10. Hata zikiwa 20, mimi ndio hiyo umeme utafika hapa. 5 au 10. Kilomita 1 si haifiki. Hiyo sio habari kwangu. Wewe watu tumeshusha mambo kama leo unaletea mimi habari ya nguzo 5. Kwa vipi? Nikukhane rure. Kele mantu ayo munyampane, rimwe ngiyenga gari arimiwe koja ne ofela. Kele wende yoko wende pako kwa mantu mesoma rubaya. Hongereni sana. Tutaleta na umeme. Taongea na watu wa TANESCO ili tufikishe hapa umeme. Lakini hata manager wa mradi naye wakati kabla hajamaliza inabidi afanye maeneo yale muhimu kwa ajili ya kandarasi. Dada yuko wapi?
Wanasema wiring.
Sawa. Hiyo ndio projection kwamba kabla hujamaliza ufanye wiring ili baki sisi tukija ngoja kwa nkesa ya goro, ndio? Mkimbii oye. Lakini ndugu zangu, kwenye eneo la barabara nafahamu, na hii barabara mara ya mwisho nilipita ilikuwa nzuri, nashangaa na bomoka nga bomoka nga. Lakini mwaka huu tuna fedha kwa ajili ya kuja kuweka madaraja yale, Mheshimiwa Diwani. Tutakuja kuweka yale madaraja vizuri ili barabara ile ipitike vizuri.
Naona pale kuna mahali imechimbika kwa sababu ya mto. Kwa hiyo tutakuja kuikomesha ikae vizuri yote kwa mimi lange makura ili isisumbue wakati wote, kiangazi na wakati wa mvua. Lakini hii Mheshimiwa Diwani haujaisajili? Tumeisajili?
Kwenye bajeti.
Imeshaingia. Kwa hiyo na yenyewe tunaiandaa. Tutaleta fedha kama sio mwaka huu ni mwakani, tutaitengeneza na yenyewe. Hii kero ni ya muda mrefu sana hii. Yaani mtu akitoka mjini badala ya kunyosha pale darajani, ariamba endo okelingeni ukia. Mambo gani haya sasa? Sasa kuna haja gani kumchagua Ighondo? Alafu Ighondo mwenyewe ni kijana. Mambo hayo mimi sitaki bana. Mimi sio mbunge mzee bana. Wewe vipi? Kwani wewe unanionaje yani? Hizo ina maana kura zenu mmepoteza? We ukome. We. Sinataka mje mnipe tena. Kwa hiyo nataka 25 tukija. Mimi kwanza sitaki mje mniambie wao sijui tuna kero ya maji, sijui tuna kero ya umeme, sijui kwenye shule zetu kukoje, sijui barabara. Siku hiyo nataka tuje tuongee habari zingine, yani runga ni kentio ni muragie. Nejo hanya ntoni ngia twala. Ha liye ntoni kangi. Unajua kuna rafiki yangu mmoja ni Mzanzibari. Yeye kule Zanzibar kwa sababu umeme wanao kila mahali, maji yanamwagika kila nyumba, barabara nzuri, za lami tena, shule, elimu hamna tabu. Yaani kule mtu ananiambia bwana, mimi kule nilichoombea kura, niliwaambia wananchi wangu kule, mimi nataka kuweka taa za uwanjani ili vijana wao wanacheza mpira na usiku. Yaani hicho ndio kiombeo cha kura. Umeona hiyo habari eh? Sasa mimi nataka siku nyingine nikija hapa tuongee kuhusu kuwajaza watu mihela mifukoni. Yaani sisi tunapataje hela? Tuweke mazingira mazuri kila mtu ajae hela. Yuko tunakoelekea. Tusiongee habari ya maji. Oh, sijui hapa hatuna kisima. Sasa serikali, mbunge, diwani, kazi yetu ni nini? Sikuleta maji. Sababu sisi tunaingia kwenye bajeti, tunaingia kwenye mipango, tunasimamia. Haya mambo tunataka yaishe. Ndio maana hata kwenye umeme sasa hivi tunaweka umeme kila kijiji. Alafu nashangaa pale hivi Kinyeto pale kuna kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti. Huu umeme basi ngoja tuje tuondoe tupeleke maeneo mengine. Mheshimiwa Diwani, tunakuja kutoa ule umeme tupeleke kwa watu wanaohitaji. Kwa sababu kuna watu wanalia wanahitaji umeme. Nyie umeme upo mnauangalia tu. Alafu mbaya zaidi Kinyeto hii kata ni ya wajanja. Hii si kata ya wajanja hii. Vipi sasa? Namba mna wajanja kenya khaya khaya ninye no one. Sasa hapa mimi nilitarajia huyu mkandarasi ameenda wapi yule mama? Hivi hizi grill unatengenezea wapi? Unachukulia mjini. Zile aluminium njoo tu hapa. Kama unare mwantu age kaku sasa. Hii milango unatengenezea wapi?
Natengenezea mjini.
Hizi grill hizi nondo hizi umetengenezea wapi?
Mjini pia.
Zile aluminium
Mjini pia.
mnanielewa eh? Mnanielewa ninachotaka kuambia? Yaani vijana wa Kinyeto, yaani nyie aliwa. Asante mama. Kwa hapa tulipofika kwa kata ya Kinyeto ilitakiwa tuna gereji kubwa au kiwanda kikubwa cha kutengeneza hizi grill. Vijana wangekuwa wamechangamkia fursa, wanatengeneza hiyo kitu, wameona hiyo. Tena hapa sio hapa tu, mpaka na kule sekondari ya Kinyeto vile vile.
Lakini mheshimiwa aliyetengeneza magirili yote haya ni kijana wa hapa hapa.
Anatengenezea wapi? Ni wa hapa ndio, lakini anatengenezea wapi?
Mfumo tu bado, lakini
Hiyo Mheshimiwa Diwani wewe achana na mimi. Achana na hiyo habari kabisa. Hata kama angekuwa wa Mrama, kwa nini akatengenezea mjini?
Atengeneze hapa hapa, tuwe na kiwanda hapa. Kwani yeye si ufundi? Anajua umeme si upo. Sasa kwa nini asiweke kiwanda pale Kinyeto Center pale Kilingeni? Ili hawa wanaohitaji nini hizi aluminium hapo hapo wachukulie hapo hapo, na wananchi wengine wanaohitaji nyumba zao waweke aluminium hapo hapo.